Hello, karibu sana sana katika sehemu ya 45 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao ni waandaji wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi nyingi ambazo zimeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 44 tuliishia pale ambapo Jovita anafanikiwa kumchoma dada yake visu kama vitatu hivi tumboni, mbavuni na baadaye katika koromeo lake na kisha kumtupa ndani ya bahari. Je, nini kilichoendelea katika maisha ya Jovita na Rose ambaye hatujajua kama amefariki au la? Karibu ungana nami katika sehemu hii ya 45 kuweza kujua nini kiliendelea. Jeshi la polisi liliendelea na uchunguzi wa mauaji ya askari wale wawili, lakini baadaye baada ya ushahidi wa nani alifanya mauaji hayo kutopatikana, ikabidi kesi hiyo iweze kufungwa. Ndiyo, waliifunga kwani hawakuwa na wakumshuku, japokuwa majibu ya daktari yalieleza kuwa askari hao walikunywa kinywaji kilichochanganyikana na sumu, ila hawakuweza kugundua ni nani aliyeweka sumu ndani ya kinywaji hicho. Hayo yote ni kwa sababu hawakujua ni wapi waliponunulia kinywaji hicho, maana hata namba za utambulisho wa kinywaji hicho zilifutwa kabla ya tukio. Hakika Jovita aliweza kucheza bila kuacha alama yoyote. Upande wa Rose kule ndani alipozimishwa, alifanikiwa kuamka. Alihangaika kumtafuta mwanae lakini hakuweza kufanikiwa. Ndipo uamuzi wa kwenda kuripoti polisi ukamjia. Akapeleka taarifa za kuonekana kwa watu wale nyumbani kwake hadi ilipofikia hatua ya kuondoka na binti yake. Kesi hiyo ikawa mikononi mwa polisi ikifuatiliwa. Hakukaa bure, akaamua kupeleka taarifa hizo za kupotea kwa binti yake nyumbani kwa David, ambapo ndipo alikuwa akiishi Rose kabla ya kufika kwake. Hakuamini kile alichokisikia, kwani walinzi walimzuia na kumwambia kuwa Madam Jovita hataki wamruhusu aingie. Aliumia sana kwa kitendo kile, kwani binti ambaye alimlea mwenyewe kwa upendo leo hii anamfanyia unyama wa kumzuia kuingia kwake, tena kwa mitutu ya askari. Aliumia vilivyo, aliumia sana. Aliondoka Rose akiwa mnyonge na mwenye huzuni tele, huku akiendelea kusikilizia kwa polisi alipopeleka taarifa za kupotea kwa binti yake. Aliweza kupewa mpelelezi, lakini kama unavyojua pesa ndo kila kitu, na kwa kuwa Mama Rose hakuwa mtu mwenye mkono mrefu, basi hakuweza kushughulikia kesi yake kwa wepesi. Siku zilipita, wiki hadi mwezi, lakini si Rose wala ushahidi wa nguo yake vilivyoweza kupatikana. Mwishowe mama akakata tamaa. Kama ni matanga alianika na kuanua kwenye moyo wake. Akaendelea na maisha. Aliendelea na maisha yake ya unyonge akitegemea pesa za akiba ya hayati mume wake na pensheni pia ya kazini alipokuwa akifanya kazi kabla ya kustaafu. Miaka 26 baadaye, ndani ya hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili katika kitengo cha maabara ya dawa, anaonekana msichana akichunguza baadhi ya dawa. Kichwani alikuwa amevalia kofia nyeupe, usoni akiwa amevaa miwani mikubwa ya kuzuia kemikali kupenya katika macho yake. Koti kubwa jeupe na gloves nyeupe viliupamba mwili wake. Alikuwa makini sana akiendelea kuchunguza dawa, lakini ghafla kuna aina ya dawa akaitilia shaka. Akaitazama kwa muda mrefu. Akaachia mguno huku akichukua dawa hiyo na kuingiza katika mfuko wa koti lake. Akaacha kazi hiyo na kutoka nje ya chumba hicho. Akaingia katika chumba kingine maalum ambapo ndani yake kulikuwa na mkemia mkuu. Samahani daktari, kuna dawa hapa naitilia shaka. Akazungumza huku akiingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake na kutoa dawa ile. Akampatia mkemia mkuu. Akaipokea. Umeona ina nini? Mkemia akauliza huku akiangalia dawa ile. Ina chembe-chembe ambazo ni hatari kwa mtumiaji wake ambaye ni binadamu. Msichana yule ambaye kimuonekano alikuwa na miaka 24 akazungumza. Imetoka katika kampuni gani? Mkemia mkuu akauliza huku akitoka ndani ya chumba kile na kuanza kupiga hatua na kuelekea maabara nyuma yake akifuatiwa na binti yule. Imetokea Joda Pharmaceutical, alizungumza binti yule akiwa nyuma ya mkemia mkuu. Wakaingia maabara mle. Mkemia mkuu akaanza kuifanyia uchunguzi ile dawa kwa mara nyingine. Binti alisimama pembeni yake akishuhudia uchunguzi ule. Vicky, mkemia akaita. Binti yule akaitikia huku akizidisha umakini kwenye kuangalia uchunguzi ule wa mkuu wake.
Hii dawa si salama kabisa kwa matumizi ya binadamu, na serikali inabidi ifanye jitihada za makusudi kuweza kukabiliana na dawa hii kabla haijasambaa. Mkemia mkuu alizungumza akiangalia kwenye matokeo ya uchunguzi wake ule. Kwani mmiliki wa kampuni hii ni nani? Hilo inabidi lifanyie uchunguzi wa haraka mno. Ingia kwenye chumba changu kwenye kompyuta, kaulize details za kampuni hii na tafuta haraka ripoti itoke leo leo, alizungumza mkemia mkuu akimwelekeza binti yule aliyetambulika kwa jina la Vicky. Vicky alianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea kwenye chumba hicho alichoelekezwa na bosi wake. Akafanikiwa kufika chumbani huko na bila kuchelewa akaanza kuziingiza taarifa za dawa ile kwenye database ya kompyuta yao. Alijitahidi kutafuta, lakini kila alipokuwa akifikia hatua ya kuleta jina la mhusika na taarifa za muhimu kuhusu kampuni hiyo, mtandao unakata. Alijaribu mara nyingi sana, hatimaye taarifa hizo zikasoma. Vicky akayatoa macho yake pima baada ya kukutana na taarifa za mmiliki wa kampuni ile. Alishtuka mno, hakutegemea angekutana na jina kama hilo. David Erickson K. Ndio jina alilokutana nalo kuwa ndiye mmiliki wa kampuni ile. Alitambua fika jina hilo na kumfahamu vizuri mmiliki ambaye ni waziri. Kwa upande mwingine, kichwa kilimuuma kwa kuwa waziri huyo alikuwa ni baba yake na yeye ndiye alikuwa mtoto wake wa pekee. Hakuamini kama baba yake angekuwa mbinafsi kiasi kile, kiasi cha kufikia kumiliki kampuni inayotengeneza dawa isiyo na ubora kwa binadamu. Akajiinamia kwenye kibodi za kompyuta ile akiwa ameshikilia kichwa chake huku akionyesha kuumwa kichwa hicho mara baada ya taarifa ile. Moyoni aliumia mno. Hakupenda baba yake, mtu mwenye heshima kubwa, aweze kudharaulika kwa kitu kidogo kama kile. Yaani pesa ndio imfanye baba yake apoteze utu. Hakupenda hilo litokee. Akainua kichwa chake kutoka kwenye keyboard ya kompyuta hiyo, akaruhusu taarifa zile ziweze kutoka kwenye mtindo wa karatasi. Muda mchache baadaye karatasi ikatoka kupitia kichapisha kilichopo ofisini humo. Akaichukua karatasi hiyo, akatoka ndani mule akiwa amenyong'onyea huku akizipiga hatua kuelekea maabara alipo mkemia mkuu. Akafika. Vicky, umeshamwona mmiliki wa kampuni inayotengeneza dawa hii? Akahoji mkemia mkuu akimwangalia Vicky. Vicky hakuongea, badala yake alimkabidhi karatasi ile. Mkemia akaipokea, akaanza kuisoma. Akashtuka kama vile Vicky alivyoshtuka hapo awali. Akajikuta akiuliza kwa mshangao, ni kampuni ya mheshimiwa? Akajikuta akiuliza kwa mshangao. Vicky akabaki akiwa amesimama pembeni yake pasipo jibu lolote. Sisi tunafanyaje hapa? Wewe ndio binti yake? Mkemia akauliza swali hilo huku akimwangalia Vicky usoni. Vicky akayatoa macho akimwangalia mkemia mkuu baada ya swali lile. Itaendelea. Je, unadhani nini hatma ya mchakato huu ikiwa anayetengeneza dawa zisizo na ubora zenye madhara kwa binadamu ni waziri, tena waziri wa afya, lakini pia ni baba yake Vicky ambaye ndio huyo mchunguzi wa hiyo dawa? Je, Vicky ataruhusu dawa hiyo iweze kuingia mtaani au ataweza kupingana na swala hilo? Na ni kwa nini waziri huyo anatengeneza dawa zenye matatizo kwa binadamu? Yote hayo utaweza kuyajua ndani ya sehemu ya 46 ndani ya simulizi pendwa na nzuri sana, Mapungufu ya Maisha Yangu. Usikose kuungana nami DirectorOen ndani ya sehemu ya 46 kuweza kujua nini kiliendelea. Mapungufu ya Maisha Yangu.